Sasa mimi kazi yangu ni kutaka mtushinde. Kwa hiyo nawaomba muache kufanya nini? Muache kabisa mambo ya kugawanyika kwa sababu ya kura za kwa. Hizo zimeshapita. Kugawanyika kwa ajili ya zile, wewe unagombana na hewa. Kura zile zimeshafanya nini? Sasa wewe unagombana na hewa, tena unagombana na matokeo ambayo wewe mwenyewe ulikuwepo wakati wanahesabu. Umeshuhudia. Alafu unakasirikia nani sasa? Unakasirikia matokeo, unakasirikia yule aliyehesabu, unakasirikia aliyetangaza. Unakasirikia nani? Hakuna hoja hapo. Hoja ni kwamba sisi lengo letu kubwa kukamata nini? Dola. Na haya mengine yote tunayoyafanya yote ni mchakato wa kufikia lengo la kukamata nini? Dola. Basi. Sasa usipoteze lengo kwa sababu ya mchakato wa ndani ya chama. Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Tusipoteze lengo kwa sababu ya nini? Ya matokeo. Tukubaliane. Na niwaambie, uongozi huu na kazi hii ya kusema nani anakuwa nani hawi, kama kuna kazi mbaya na ngumu ni hiyo. Na niwaambie, kulingana na nguvu ya ubinadamu tulio nayo, maana sisi si malaika. Mpaka hapo tulipofika lazima mtupongeze. Kazi yenyewe kwanza ngumu. Ngumu kweli. Ni ngumu. Nilikuwa namwambia mwenyekiti Sabai. Sabai yule rafiki yangu aliwahi kuwa DC kule kwetu. Namwambia sasa kama sio ngumu, wewe si mwenyekiti wa mkoa. Mbona na mwanao na hakuteuliwa? Na mimi nilikuwa na mwanangu anagombea bunge, na mimi ndio makamu mwenyekiti, naye hakuteuliwa. Sasa wewe unanung'unikia nini? Hii kazi ya kimalaika kweli kweli. Ngumu. Lakini nataka niwaambie, walioteuliwa sio kwamba wao ni bora kuliko ambao hawakufanya. Sio kweli. Ila hili ni chama lina watu wengi. Alafu wana uwezo, wako wengi tu. Hata ukiwaondoa hawa tena tutafute wengine, utawakuta tena wapo kwenye hili chama. Utakuta na wale waliojipanga, utawakuta tena wapo. Tena wanazidi hawa idadi.
Ni watu wale wanaompinga nao wanataka kumuondoa. Jibu lake wao wanataka kumuondoa, lakini sababu hawana. Na ukisema nao pembeni wanasema lakini nyie wana wakubwa mmefanya mambo mengi. Na wao wanasema, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati iliyoandika ilani. Ilani ni hii hapa mpya ya mwaka 25 mpaka 30. Akatupigia kiongozi mmoja wa chama cha upinzani. Akasema nimeisoma ilani yenu, mmeandika kila kitu, sasa tutaandika nini? Tukamwambia una nukuru tu hii ya kwetu. Kwa sababu sisi tulikuwa na ilani ya mwaka 2020 imetekelezwa kikamilifu mpaka tumevuka mpaka wa utekelezaji. Na ushahidi wake hata hapa Mbulu upo katika sekta ambazo zinahusu watu. Tumejenga hapa zahanati 19 Mbulu. Tumejenga vituo vya afya 8 hapa. Tumejenga hospitali mpya 2 hapa. Moja ya kukarabati lakini kama kujenga upya. Sasa najua mna tatizo la maji hapa Mbulu, bado maji yana matatizo. Lakini tumejua tatizo, tumekabidhi mamlaka ya maji Babati ije isimamie. Maana maji yapo lakini yanatakiwa yafike kwa nani? Kwa wananchi. Tunajua, tunafahamu matatizo hayo. Kwa hiyo nakuja kuwaambia tumetekeleza sana.
Na kwa hiyo tunapokuja kuomba kura za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Watanzania ni mashahidi wa mambo makubwa ambayo yamefanyika katika nchi hii kwa miaka 4.5 ya uongozi. Kwa hiyo nakuja kuwaambia tumetekeleza sana. Na kwa hiyo tunapokuja kuomba kura za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Watanzania ni mashahidi wa mambo makubwa ambayo yamefanyika katika nchi hii kwa miaka 4 makubwa. Kuna barabara zimejengwa. Wakati tunafiwa miaka 4.5 iliyopita alipofariki rais wetu wa awamu ya 5 Daktari Pombe Magufuli, alimwachia Rais Samia mambo makubwa ya kufanya, kazi ambazo alizianza. Na wakati ule kulikuwa na hofu. Unajua mabadiliko yanatisha. Walikuwa wanasema sasa mwana mama huyu ataweza. Maana sisi wanaume tulishazoea mfumo dume. Wao hata urais wanauhusisha na wanaume. Naye alituambia kazi iendelee. Sasa na mimi nawauliza Muru, imeendelea ikuendelea? Imeendelea. Na wale walikuwa wanasema kina mama hawawezi, wanasema sasa wanasemaje? Wanaweza. Ndio. Kwa sababu katika Afrika si watu wengi sana ambao wameweza kuweka tiketi ya mwanamama akapigiwa kura akashinda. Na sisi Tanzania tunataka kuthibitishia dunia kwamba kwanza sisi tunaamini katika usawa wa binadamu, si ndio? Na binadamu ni wote ni sawa, wakiwemo wakina mama na nani. Kwa hiyo chama chetu ambacho ni kikubwa kimemweka Samia Suluhu Hassan kwenye tiketi. Kazi ya chama chetu sasa ni kuuza tiketi ambayo inaongozwa na mwanamama na kuhakikisha anashinda tena kwa kura nyingi.